Shukrani ya pili ni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyosikia kwenye taarifa ya mwalimu mkuu, mwezi Januari mwaka huu, kwa maana ya mwaka uliopita wa fedha, serikali ilitenga fedha na ilileta fedha milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa bweni ambalo ni jengo hili tunaliona hapa nyuma yangu. Watu wanapata mshangao kidogo, kwa nini bweni? Na hii ni shule ya msingi Dongo. Ndugu zangu, jimbo hili la Mafia ni kisiwa. Ni kisiwa ambacho namna pekee ya kufika maeneo mengine aidha utapanda ndege au utapanda boti au utapanda meli. Sasa baada ya kukaa na kutafakari kwa kina, mimi mwenyewe binafsi nikasema kuna umuhimu wa vijana wetu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kwa sababu hawa wakati mwinginewe ni lazima wapate sehemu maalum ya kuishi kwa ajili ya kusoma. Tunafahamu ukenda Patandi kule Arusha tuna shule ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Ukenda kule Masasi kule Mtwara tuna shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Ukenda Dar es Salaam Uhuru pale Mchanganyiko kuna shule yenye watoto wenye mahitaji maalum. Watoto wale wanasafirishwa kutoka maeneo mbalimbali nchini na kupelekwa kwenye shule zile. Sasa sisi jiografia yetu hii ya kisiwa inahitaji uangalizi wa kipekee kabisa. Kwa hiyo nilipeleka ombi hili serikalini, tulipeleka ombi hili kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukasema kwa jiografia ya Mafia, tukisema watoto hawa tutaweza kuwasafirisha wote na kuwapeleka hayo maeneo mengine, litakuwa ni jambo la uongo wa mchana kweupe. Lakini tukisema vile vile tunaweza kuwasafirisha watoto hawa wakajitenga na wazazi wao na jamii yao, tukawapeleka kule watoto wengine ambao wako elimu ya awali, wengine wako elimu ya msingi, itakuwa kidogo ni changamoto. Tukapata wazo ni lazima watoto wetu kwa upande wa kisiwa hiki, wale wenye mahitaji maalum, kwa upande wa shule za msingi tuwe na shule moja ambayo itakuwa ni shule mchanganyiko, lakini watoto wetu wenye mahitaji maalum kutoka vijiji vyote tutawakusanya hapa ili waweze kupata elimu yao, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba. Ndio uasisi na chanzo cha mradi huu wa mabweni. Kwa hiyo tumeanza na bweni la kwanza, lakini mwaka huu 2024-2025 tutaleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la pili. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kwanza nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ndugu zangu walimu, maafisa elimu hawa na walimu kwa ujumla kwa kusimamia mradi huu. Lakini niwashukuru vile vile watendaji wetu wa kijiji cha Dongo pamoja na mtendaji wetu wa kata hii ya Kilindoni kwa usimamizi wa karibu. Pongezi na shukrani za kipekee tumpelekee mhandisi. Huyu bwana mwanzoni alikuwa peke yake ofisini, na sasa hivi mko ngapi bwana? Wawili? Wako watano? Angalau sasa hivi wako watano. Lakini mwanzoni alikuwa yuko peke yake. Ilikuwa ni kazi ngumu kweli. Lakini tumshukuru sana kwa sababu amekuwa ni msimamizi mahiri, anasimamia miradi yetu vizuri, anasimamia kwa karibu, na value for money ukifika maeneo yote inaonekana. Kwa hiyo hiki ndio chanzo cha mradi huu. Ni unakuja tu kutatua changamoto ya vijana wetu wenye mahitaji maalum, kuwasafirisha kwenda mbali nje ya kisiwa hiki cha Mafia, na utakapokamilika manufaa yake yatakuwa makubwa kwa upande wa watoto hawa wa Mafia, lakini tunaweza tukavuta na watoto wengine wa Rufiji, Kibiti na maeneo mengine ya karibu wakaja kusoma hapa, kwa sababu itakuwa na miundombinu toshelezi kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum.
Naitwa Mwalimu Hadija Isa Abdalla, nafundisha shule ya msingi Dongo, ni mwalimu mkuu msaidizi. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wetu wa Mafia kwa kuona kwamba Mafia tunahitaji la kupata bweni, na ametuletea bweni la wanafunzi wenye hitaji maalum shule ya msingi Dongo. Hii kiufupi ni faraja kwetu, kwani kuna wanafunzi wengi ambao walikuwa wanashindwa kabisa kufikia malengo yao au kupata elimu yao inayokusudiwa kutokana na umbali au vile vile kutokana na hali ngumu ya maisha kushindwa kufikia lengo hilo. Lakini kwa bweni hili Ninahisi kabisa kwamba hili tatizo litakuwa limepungua au limekwisha kabisa, kutokana kwamba wale wanafunzi ambao walikuwepo majumbani wamefichwa au kutoweza kufikia lengo walilokusudiwa watakuwepo hapa shuleni na watapata elimu yao kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo hii ni faraja yetu kubwa kwa Dongo, faraja kubwa kwa Mafia, lakini kwa mkoa wa Pwani hata taifa, kwani imetusaidia sana. Asante.
Naitwa Mwalimu Fatuma Saidi Enzi, mwalimu mkuu shule ya msingi Dongo, wilaya ya Mafia. Mimi nashukuru kwa uwepo wa bweni hili ambalo mnaliona hapa nyuma yangu. Hili ni bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hili bweni likikamilika, tunatarajia kupokea wanafunzi 80. Kwa hiyo hii itakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wale watoto ambao walikuwa wako nyumbani au ambao walikuwa wako nyumbani lakini shule wanasoma na hawana ule uangalizi maalum. Lakini wakija wakikaa hapa shuleni, mimi naamini watoto watasoma kwa sababu watapata mahitaji yote hapa shuleni, miundombinu yote ya kusoma. Kwa hiyo sisi tunamshukuru kabisa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hili bweni, kwani itakuwa ni faraja na mkombozi kutoka hapa shule ya msingi Dongo, wilaya ya Mafia, mkoa na taifa kwa ujumla. Bweni hili limegharimu milioni 128 ambazo tuloletewa.